Kamati hii ya miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niseme ni miongoni mwa wajumbe katika kamati hii ya miundombinu, kamati ambayo kila mbunge hapa amekuwa akiangalia namna ambavyo tunaweza tukatekeleza wajibu wetu kuhakikisha miradi hasa ya barabara inatekelezwa kwa wakati na namna ambavyo imepangwa kwa mujibu wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kusikiliza kilio cha wananchi wangu wa Mbagala, hususan wakazi wa Kisewe, Mbande mpaka Msongola, kwa maana tulikuwa na kilio cha muda mrefu katika ile barabara ya Mbande Kisewe mpaka Msongola. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mambo yanaenda vizuri na wananchi wanafurahi sana. Lakini la pili, kidhati yangu ya moyo nimshukuru sana wajumbe wenzangu wa kamati tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kakoso kwa mapendekezo ambayo tumeyaleta kwenye bunge hili, mapendekezo ambayo tukiyasoma kwa kina yanaenda kuwa mwarobaini wa mambo tofauti tofauti katika idara zote ambazo zinasimamiwa na kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa, baada ya kamati kutoa mapendekezo haya, niwaombe wabunge wote baada ya kuyasoma na kuyajadili hapa, basi yawe ndiyo maazimio ya bunge letu hili, ili tuweze kuleta tija katika sekta mbalimbali ambazo zinasimamiwa na kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisoma kwenye taarifa yetu, zipo changamoto ambazo zimeonekana katika mamlaka ya bandari na waheshimiwa wabunge wenzangu wamechangia sana. Changamoto zile tukiziwekea maazimio katika bunge hili, naamini tunaenda kurekebisha mambo mengi pale bandarini na mapato ya nchi yetu yatazidi kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, wabunge wenzangu wamezitaja changamoto karibu zote zile za bandari na way forward nini tufanye katika kutoa hizo changamoto. Lakini mwenyekiti, katika taarifa pia tumeonyesha changamoto zinazokabiliwa wenzetu wa TANROADS. Mimi mwenyekiti, naomba nijikite hapo katika mchango wangu wa leo baada ya pongezi hizi ambazo nimezitoa. Mwenyekiti, katika taarifa tumeainisha moja ya changamoto ni ufinyu wa bajeti, na wenzangu hapa wamechangia na mimi nachangia. Endapo wizara hii au TANROADS wakipata trilioni 5 kwa kila mwaka, tunaamini tunaenda kutatua matatizo makubwa ya changamoto ya barabara zinazotukabili katika maeneo yetu. Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara nyingi zimeharibika, barabara nyingi zinahitaji matengenezo, kitu ambacho kutokana na fedha ambazo TANROADS wanazo 1.3 trillion hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufika kokote katika swala zima la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakutolea mfano wa baadhi ya barabara. Kwa mfano, ile barabara inayotoka Mbagala rangi tatu, Kongowe mpaka kwenda Mwandege, barabara ile ni lango kuu la wenzetu wanaotoka mikoa ya kusini, lakini barabara ile imekuwa haitengenezwi mara kwa mara kutokana na ufinyu wa bajeti, na hata inapotengewa bajeti kutokana na tatizo kubwa lililokuwepo la miundombinu, tunajikuta fedha zile zinaenda kuservice maeneo mengine na hatimaye kila mwaka barabara ile imekuwa haitengenezwi.
Mimi niombe sana serikali, endapo tutaongeza fedha mpaka kufikia trilioni 5, basi changamoto nyingi za barabara zinaenda kutatuka katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa na mwenzangu hapa mbunge wa Kiteto, naye ananikumbusha barabara zake kwa kunisogezea vimemo. Hii itaonyesha ni jinsi gani changamoto ya barabara ilivyokuwa ni kubwa, na hii inatokana na ufinyu wa bajeti. Lakini mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa ya kamati tumezungumzia sana kuhusiana na madeni ya wakandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukaona swala la madeni ni swala dogo, lakini athari zake linaenda kuongeza riba, kitu ambacho fedha hizo tunazozipata nyingine baada ya kufanya maendeleo ya ujenzi wa barabara tunaenda kulipa riba kutokana na kuchelewesha kuwalipa wakandarasi. Kwa hiyo mimi niombe sana maazimio tutakayofikia hapa, na niwaombe wabunge wenzangu watuunge mkono kamati yetu, serikali waende kutekeleza, tutaenda kuokoa mambo makubwa sana katika sekta nzima ya barabara. Lakini tumezungumza swala la fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika changamoto la fidia hapa naomba tuelewane kidogo. TANROADS hawawezi kujenga barabara ambayo kuna migogoro ya fidia au maeneo ambayo hayajalipwa fidia. Zipo barabara nyingi watu wamesimamishwa kuendeleza na bajeti zinapangwa kila mwaka, lakini kwenye swala la ulipaji wa fidia kumekuwa na changamoto kubwa. Barabara hii niliyoisema hapa ya kutoka Kongowe Kokoto mpaka kwenda Mwandege ni zaidi ya miaka 10 sasa. Wananchi wameambiwa wasiendeleze maeneo yao kwa ajili ya kusubiri fidia, na barabara hii nayo inazalisha riba. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana serikali, maeneo haya kama tuna mpango kweli wa kuyaendeleza na kujenga, basi tulipe fidia kwa wakati ili tuondokane na riba. Wananchi wale wa kutoka Kokoto mpaka Mwandege wanaendelea kukata tamaa siku hadi siku, nyumba zao hazipangishiki, wananchi wanahama waliopanga katika nyumba zao, wanazidi kuwa masikini kadri ya siku zinavyokwenda kwa ajili ya zuio lililofanyika pale. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nataka nimalizie kwa ndugu zangu wa TANROADS. Wanafanya kazi nzuri sana, lakini yapo maeneo wanazusha taharuki zisizokuwa na msingi. Kwa mfano, barabara ya kutoka Msongola kuja Mbande, Kisewe, Maji Matitu, Rangi Tatu, wameweka X kwenye korido zote za barabara bila kutoa maelezo yoyote. Mimi bahati nzuri ni mzao wa Mbagala. Mheshimiwa Naibu Spika, unapafahamu pale Maji Matitu. Eneo lile mwanzoni katika miaka ya 80 kampuni ya Aduko ililipa fidia upana wa barabara, na wananchi wa pale wanajua barabara zilizolipwa zimelipwa upana gani. Na bahati nzuri miongoni mwa watu waliolipwa fidia walikuwepo pamoja na marehemu mzee wangu. Nimetafuta karatasi nimeona tumelipwa fidia mita 15 kutoka katikati ya barabara. Leo TANROADS wamekwenda kuweka X zaidi ya mita 30. Wananchi wamekumbwa na taharuki. Tuwaombe sana TANROADS wakaondoe mgogoro ule kwa kuwaambia uhalisia. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.